Kwa majina naitwa Mariam Adamson Mtafya. Kwa kweli adha tunazozipata hapa ni kubwa, hasa hasa kwenye matibabu, maana hapa hakuna zahanati. Kwa sana sana labda kama kwenda kununua dawa, unaenda kununua dawa unakuta vipimo hamna, unanunua tu dawa. Lakini nadhani kungekuwepo na zahanati tungeweza kusaidiwa zaidi. Hapa wakina mama kama wanaenda kujifungua, wanaenda kujifungua kijiji jirani Msamba au Vwawa. Kwa hiyo nadhani hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tungefurahi sana serikali ingetusaidia kwa upande wa zahanati, angalau wakina mama tungepata unafuu sana. Maana kwa hapa ni shida kabisa, unakuta mtu ameugua usiku ghafla mpaka mtafute usafiri wa kufika Vwawa, na mtu mwingine anaweza akapoteza maisha kwa sababu huduma zimekuwa hafifu, mpaka akafike Vwawa anakuwa ameshachelewa matibabu. Kwa hiyo ndo adha iliyopo katika kijiji chetu. Ni kwamba sawa, wakunga wa jadi wanaweza kawepo kwa dharura. Sasa unakuta mama ana uchungu na uchungu, labda mtoto yupo jirani. Sasa kwamba wakambeba wakampeleka Vwawa inakuwa changamoto. Kwa hiyo inabidi kama mkunga yupo awatolee huduma ya haraka, na ndio kinachosababisha. Nadhani labda zahanati ingekuwepo, hayo yote yasingekuwepo, kwamba mpaka wakimbilie kwa mganga wa jadi wakati zahanati ipo. Hiyo naye anakuwa ameokoa kwa upande mmoja maisha ya mama na mtoto, kwa sababu kitu cha kumsaidia hakipo. Kwa hiyo yeye ndo anakuwa ametokea kama msaada. Kwa hiyo inabidi ifanyike tu hivyo. Mimi nadhani labda kutakapokuwa na zahanati ndo itabidi wakina mama tuelimishwe kwamba jamani, saa hizi muende kujifungulia wapi, zahanati au hospitali. Yaani kwa sasa tunalazimika tu kwamba basi tumuone mkunga angalau aweze kusaidia maisha ya mama na mtoto.
Kwa majina naitwa Rafael Nyang'anya Mtafya. Adha yetu iliyopo sisi kama wananchi, bado huduma nyingi tunaenda kuzipata zahanati ya Msamba. Kwa hapa ni huduma ndogo inayofanyika, hasa upimaji wa watoto tu, wanakuja wanabembea hapa, basi ndio huduma iliyopo. Lakini tungetamani zaidi kwamba hii zahanati ikamilike mapema na tuendelee kupata huduma zote hapa. Ndo hapa pana umbali, hasa hususan Kifuku saizi barabara hazipitiki. Hii huku kukosekana kwa hii huduma, kuna wamama wanajifungulia majumbani, kwa sababu utakuta mama inawezekana ni usiku wa manane, unapitaje na mvua hizi zimenyesha. Wito wangu naiomba serikali, bunge wetu Hasunga na diwani wetu, mimi nafikiri tu cha kutusaidia wangeturahisishia hii huduma.
Kwa jina naitwa Maxi Karatasi Msiani, mwenyekiti wa kitongoji cha Lekezonta. Kwa kweli zahanati yani imekuwa ni kilio kikubwa sana kwa upande wa wananchi wa Kilimampimbi. Tangu ianze process zote, kama sisi kama viongozi wenye viti tumefanya pale, tofali tumefyatua, matanuli yako pale, lakini tatizo hatuelewi kwamba ni nini. Serikali kwa kweli ingeangalia kwa jicho lingine wananchi wa Kilimampimbi tunavyopata shida, hasa kwa kina mama wajawazito. Tatizo inakuwepo kwa sababu yani inalazimika mpaka twende Msamba, kijiji jirani, aidha Vwawa. Kwa kweli inakuwa changamoto ipo kubwa sana. Shida tukiulizia watendaji wanasema sijui shida ni swala la mifumo, sijui mifumo inao wanasumbua. Ndio shida iliyopo hapo kwenye mifumo, sijui anasema sijui mifumo mpaka saa hizi. Kweli zahanati ile ni ya miaka mingi sana.
Kwa Daudi Asajile Mwalwanda ndio mwenyekiti wa kijiji cha Kilimampimbi. Zahanati imeanza kujengwa mwaka 2014. Kuna mwenyekiti niliyembadili pale ndo nimekuta ameanza nayo pale Boniface Kasebere. Mimi nimeingia madarakani 2018. Sasa changamoto ya zahanati pale ni kwamba tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kweli imetuingizia milioni 50. Imetuingizia mwaka 2024 mwezi wa 4. Lakini changamoto hizo hela, changamoto yake ni kwenye mifumo. Maana yake sisi pale wasema mtekeleze kila kitu, tumetekeleza. Tofali tumefyatua zipo pale, tanuri zipo pale, mpaka leo hii hatuelewi tatizo ni nini. Tunapoulizia wanasema ni tatizo la mifumo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye mifumo huko tungeomba serikali itusaidie ili zahanati ile iishe haraka, kwa sababu ukitaka kuangalia kila kitu wanasema tu mifumo, mifumo. Sasa mifumo hii inatuathiri huku wananchi, kwa sababu sisi hatuna zahanati. Wangetusaidia zahanati iishe kwenye mifumo huko tu. Yaani ombi letu sisi wana Kilimampimbi kama mwenyekiti, Ombi letu sana sana ni kwenye mifumo ndo changamoto.
Mimi kwa majina naitwa Stewart Mdachi Mtawa, ni afisa mtendaji kijiji cha Kilimampimbi. Tuna ujenzi, tulikuwa na ujenzi, tuseme tuna ujenzi wa zahanati ya hicho kijiji cha Kilimampimbi, na tumepewa fedha toka mwaka 2024, ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 22 ndio tumeingiziwa fedha kiasi cha shilingi milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa lile jengo, kwa maana kwamba lile jengo lilikuwa tayari limeshapauliwa. Kwa tumeendelea kuzitumia hizo fedha na mpaka leo bado tunaendelea na huo ujenzi. Lakini kwenye jengo la OPD naweza nikasema kwa asilimia kubwa, tuseme asilimia 90 na jengo limeshakamilika. Kwa tunaendelea na ujenzi wa vyoo. Sasa kumbuka nilisema kwamba tuliingiziwa fedha milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo lile, lakini kwa kuwa lile jengo tayari lilikuwa limeshapauliwa, kwa tukaongezewa na mradi wa vyoo. Kwa tuna ujenzi wa matundu 7 ya vyoo tunaendelea nao pale. Kama mmepita pale nafikiri mmeshaona. Lakini kikubwa ni kweli fedha hizi japo sawa haziwezi kukamilisha kila kitu kwenye upande wa vyoo, lakini fedha bado tunazo. Changamoto tunayokumbana nayo mpaka sasa hivi ujenzi umesimama, na kilichosimamisha pale ni vifaa. Sasa shida ni upande wa wazabuni kutuletea vifaa. Kwa tumekuwa tukipandisha kwenye mfumo wa NeST, hata wale ambao wanaomba saa zingine unakuta hawako tayari kufanya kuendeleza ile kazi. Kwa ndio changamoto kubwa ambayo tunapambana nayo na tunaendelea kupandisha mara kwa mara. Kwa changamoto niseme kubwa kubwa ni upande wa wazabuni, kwa sababu wengine wamesaini hadi mikataba, lakini mwisho wa siku wanatuahidi, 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 lakini mwisho wa siku mtu anasema ah, bwana kiuchumi nimefanya nimeyumba, kwa tafuta mtu mwingine. Kwa hilo zoezi ndio tunaendelea nalo mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi tumeshapata mzabuni. Hivi tuko kwenye process za kuprinti ule mkataba.